Are watching CFAM TV, House of Prayer.
Kwa hiyo nasema ni asante kwa ajili ya ambao umekuja asubuhi ya leo katika Jumapili hii, nasema Mungu akubariki sana. Asubuhi ya leo nataka kwenda kusikiliza au kusikia neno la Bwana ambaye asubuhi ya leo Bwana ameweka katika moyo wangu, na natumaini Bwana ataenda kutubariki. Kwa hiyo asubuhi ya leo fungua tu moyo wako ili Bwana apate kusema na maisha. Mungu kusema katika moyo, katika hali ya moyo. Mawasiliano ya mwanadamu iko katika ulimwengu wa kiroho, kwa katika moyo. Kwa hiyo asubuhi ya leo fungua moyo wako ili upate kusikia Bwana anasema nini katika ibada ya siku ya leo. Kwa hiyo nawakaribisha wote, kwa mbali kwa karibu, katika jina la Yesu. Kwa majina ni Musa Tukai, na zaidi ya yote nimeokoka. Bwana ni mwema katika maisha yangu. Kwa hiyo twende moja kwa moja bila kupoteza muda katika neno lake Bwana asubuhi ya leo, na twende katika kitabu ya Danieli mlango wa 6, na tutaanza mstari, tungesoma mstari kwa kurefu kidogo, lakini Bwana atatusaidia tunapoendelea, na Mungu wetu atatubariki sana. Nataka kuzungumzia neno mzuri sana ambaye ni neno la Bwana asubuhi ya leo, ambaye Bwana ameweka katika moyo wangu na Mungu wetu atatubariki. Twende katika kitabu ya Danieli mlango wake wa 6 mstari wake wa 16, tukianza pale, na Bwana ataenda kutubariki na Bwana atatuguswa asubuhi ya leo. Nataka tu mtu ambaye ana Kiswahili ili tupate kuhubiri pamoja, atasoma alafu tutaendelea na Mungu wetu atatubariki sana.
Nitasoma. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamlete Danieli wakamtupa katika tundu la simba.
Ndio.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Mstari wa 17, likaletwe jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli.
Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tumeona mtu wa Mungu alikuwa anaitwa Danieli mahali hapa, na katika hali hiyo ya vita na kupitia mambo mengi tumeona amri iliyotolewa, na Biblia inasema kwamba Danieli, mfalme akaamrisha iletwe Danieli na iwekwe katika tundu la simba. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema kwamba na akamwambia mfalme akamwambia Danieli, kama Mungu wako ambaye unamtumikia kila mara atakuokoa, wacha kuokoe siku wa leo. Jina la Yesu libarikiwe. Na kama unaandika, andika kichwa ya neno ni kwamba tunaweza okolewa katika mapito au tunaweza okolewa katika hatari yetu. Tunaweza okolewa katika hatari yetu. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu amemwokoa Danieli katika hatari ambaye anapitia. Na mahali hapa mfalme akamwambia Danieli, kama Mungu wako anaweza kukuokoa ambaye unamtumikia kila siku kila mara, wacha leo tuone. Jina la Yesu libarikiwe. Naweza kuwa utapitia mambo na mpaka watu waseme, hata kama hujasikia, lakini atasema wacha tuone leo, maana amepatwa na hii, lakini leo wacha tuone ule Mungu wake. Ule Mungu wake anaenda kila Jumapili kumtumikia, kila katikati ya wiki anaenda kutumikia ule Mungu ambaye anamtumikia, ule Mungu ambaye anaimbia kila siku. Wacha tuone leo kama Mungu wake atamuokoa. Jina la Yesu libarikiwe. Najua tutafikia mahali ambaye hata watu anasahau kama kuna Mungu ambaye anaweza kukuokoa katika hiyo hatari na katika hiyo hali yote. Jina la Yesu libarikiwe. Mungu anaweza kutuokoa katika hatari yote. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu endelea mtumishi wa Mungu tukiwa hapo.
Mstari wa 18, kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, Na vinanda havikuletwe mbele yake, na usingizi wake ukampaa.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio.
Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba.
Ndio.
Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
Haleluya.
Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na hawa simba?
Yes. My God. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kufika hapo mambo ikabadilika. Ule mfalme alikuwa anamwambia Danieli pale, kama Mungu wako anaweza kukuokoa, wacha tuone. Lakini tukafika mahali Danieli akawekwa katika tundu, lakini mfalme akasongea akakuja hapo, labda alikuwa anakuja kuangalia kama bado ako hai Danieli. Ni kama maadui wako anakufanyia ela ambayo anakufanyia, lakini baadaye anatuma ripoti au anakuja kuangalia kama bado uko au bado hakuna. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana mtu akipatwa na jambo, watu wengi kuja, lakini sio wengi anakupenda. Wale wengi wanakuja, maadui ni wengine, anakuja kushuhudia kama umeangamia au bado uko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini mfalme akakuja akakaribia katika ile tundu ambaye aliyekuwa Danieli, lakini mambo inabadilika, maana katika shimo unapowekwa Mungu yuko katika shimo. Jina la Yesu libarikiwe. Ukipitia katika hatari yote, Mungu iko. Hatua zote ambayo unapiga, ila hatua yote Mungu iko. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini Biblia inanifurahisha, akaangalia ile tundu, lakini mambo ikabadilika, maana Mungu ya Danieli alikuwa ni Mungu ambaye ako hai, ni Mungu alikuwa pamoja na Danieli, ni Mungu ambaye alitembea na Danieli. Lakini akamwambia kwamba, akasema yeye Danieli, maana ameona ameshindwa, ameroga, amefanya chochote, lakini akaona huyu Mungu akufi. Maana Mungu ambaye, mtu ambaye anambeba Yesu au Mungu ambaye Mungu anamlinda hawezi kufa. Utapitia lakini hakuna kufa. Jina la Yesu libarikiwe. Hata kama atakuweka alama, lakini hawezi kufa. Jina la Yesu lipewe sifa. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye anaweza, ni Mungu ambaye anakutoa katika hatari yote. Hata kama maadui amekuchumbia shimo uingie, lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye ako pamoja nasi, maana huwezi kufa. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hata leo unaweza kuwa kuna shimo ambayo imewekwa, ambayo umesema hata wewe peke yako ukasema hapa sitatoka. Oh my God. Lakini asubuhi ya leo nina ujumbe kwamba yote inawezekana kwa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Inaweza kuwa hujawekwa katika ile shimo, lakini umewekwa ingine. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini asubuhi ya leo matangazo ambayo niko naye ni kwamba Yesu aliyetoa Danieli, aliyelinda Danieli katika tundu la simba, oh, hapo leo yu hai Yehova. Yeye Yehova yu hai, Mungu wetu yu hai hata leo. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu hajakufa, Mungu wetu hajashindwa kutuokoa. Jina la Yesu libarikiwe. Ila tumwamini Yesu mwana wa Mungu aliyekufa na akazikwa na akafufuka na leo anakaa katika, haleluya, katika kiti cha enzi ya mbinguni. Haleluya. Mstari wa 16, anza pale Timotheo ya pili 4:16 na uteremke.
Nitasoma. Ninasema ya kwamba katika jawabu langu la kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu,
Hakuna mtu aliyesimama mbele yangu,
bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hilo.
Ndio.
Mstari wa 17.
Hapo ndio ujumbe.
Lakini Bwana alisimama pamoja nami,
Bwana alisimama pamoja nami akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu
akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe.
ile ujumbe itangazwe.
Haleluya.
Kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote.
Kwa utimilifu, Hata afikie mataifa yote.
Nami nikaokolewa katika kinywa cha simba.
Ndiyo.
Bwana akaniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifike ufalme wake wa mbinguni.
My God.
Utukufu na yeye hata milele. Amin.
Hebu rudia hiyo 20, hiyo 17. Baraka.
Lakini Bwana alisimama pamoja nami,
Lakini Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu wakati nimevunjika moyo,
akanitia nguvu, ili kwa kazi yangu ule ujumbe utangazwe katika ukamilifu, hata wasikie mataifa yote.
Ndiyo. Haleluya.
Nami niokolewe katika kinywa cha simba. Bwana ataniokoa na kila neno baya na kunihifadhi hata nifikie ufalme wake milele.
Haleluya. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tumpigie huyo Mungu makofi. Mpigie tu Mungu makofi mazuri. Akasema Mungu ataniokoa katika mawazo.
Nyanguno, nyanguno. Ai, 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 mailepie, mailepie enkaina ino, mailepie, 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 mailepie. Wapi nduru ya wamama, kelele, shangwe.
Vile mmesikia pia ni huyo Vincent Mongela, si mwingine bali ni huyo. Namshukuru Mungu hata kama sijatangaza, imekuwa ni ghafla, lakini kwa Mungu hakuna ghafla, si ndio jamani? Na shukrani asubuhi ya leo nisema tu kama jamii tuje tutoe sadaka ya shukrani, maana najua Mungu ametutendea mengi kuanzia mwaka ulipoanza. Najua ni wengi mngetarajia tutoe sadaka ya shukrani, na sijui kwa nini ama sijui ni kwa nini hutaki kutoa. Najua hakuna ule mtu hapa Mungu hajambariki, si ndio? Kwa hivyo inatupasa kila siku tutoe shukrani zetu kwa Mungu. Na nikianzia hapo ningependa nisomewe Zaburi 55 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi ya 55 mstari wa kwanza hadi wa 5. Kwa haraka tu kwa sababu ya muda.
Tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukrani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu na mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mkononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima vyake, vya vilima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliyeifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Amen.
Amen. Somea tena.
Na ukarimu wote umpatiao Mungu shukurani kwa kazi yetu.
Amen. Kwa kila kitu. Kwa hivyo ningependa kuungana nanyi asubuhi ya leo kwa kutoa sadaka ya shukurani. Naamini tutanizindikisha na pia nimlete mke wangu awasalimie. Sijui kwa nini watoto wamekaa, lakini najua ataendelea.
Amen. Bwana asifiwe. Basi hata nami asubuhi ya leo namshukuru Mungu, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi ndani ya maisha yangu. Tuna shukrani mbele za Mungu, ametubeba tangu mwaka huu ulipoanza mpaka mahali tumefika, mkono wake umetubeba. Hakika tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu. Mungu ametutendea mambo mengi. Kuna mambo ambayo tulimuomba Mungu tangu mwanzo wa mwaka huu, na Mungu amesikia maombi yetu. Bwana asifiwe. Ndio maana leo tunasimama kumshukuru Mungu mambo makubwa aliyotutendea, na naamini utukufu, sifa na heshima zitamrudia. Mbarikiwe.
Watoto mngependa kuona leo au mtaona siku nyingine? Kwa sababu ya muda, wacha wasisimame leo. Ama mkujeni msalimie kanisa. Kujeni watoto. Wengine wako wapi? Naona wengine bado wamekaa tu. Si mnaona ni wengi? Naona vile Mungu alivyo mzuri. Kwa hivyo tuzidi kukaa ndani ya Bwana, anajua atakuwa mwaminifu kwetu. Labda tu wawasalimie tu na wakae chini.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Abigail Kakeni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Dorcas na nimeokoka na mpenda Yesu.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Levi, nimeokoka na mpenda Yesu. These are my parents and I love them very much.
Bwana asifiwe. Majina naitwa Michelle Nampenda Yesu.
Amini hiyo tu. Mungu awabariki, mzindikishe wote, na naamini tutaenda viwango vingine. Bwana awabariki sana.
cfam TV, House of Prayer.